Jamani, mkiwa mnapika msiwe mnakasirika. Sononekea kwenye chakula, unatutamkia mambo mabaya. Ni mbegu ya nafsi. Chakula ni ibada, kwa sababu kwenye chakula milango ya nafsi hufunguka kufurahia. Usipike na hasira, usipike ukisononeka, kwa sababu kuna nafsi zitaenda kula hicho kitu. Hakikisha unakibariki chakula wakati unapika, hakikisha unakinenea vizuri. Usipike tu kama bubu jikoni, hapana. Usipike chakula na hasira. Kisses.
Shosti Tusemezane.
Jamani, mkiwa mnapika msiwe mnakasirika. Yuko pembeni mtoto wangu hapa, kwa sababu kila siku namwambia hichi kitu, sio nakasirika. Ukiingia jikoni, hasira zako ziache nje ya jiko. Mambo ya kupika kitu unatusononekea kwenye chakula, unatutamkia mambo mabaya, kwa sababu hasira inafanya naliwalo naliwe. Chakula ni mbegu ya nafsi. Chakula ni mbegu ya roho. Chakula ni mbegu ya mwili. Ndio maana kuna watu wanasema chakula ni ibada, kwa sababu kwenye chakula milango ya nafsi hufunguka kufurahia au hufunguka kukasirika. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana kwenye chakula. Kwa hiyo wewe ndugu mpishi unayepika, wa mama, wa baba au wa kaka, wa dada, wherever ambaye unaingia jikoni, usipike na hasira, usipike ukisononeka, kwa sababu kuna nafsi zitaenda kula hicho kitu. Kwa nafsi kama ni ya furaha, umepika chakula, hujawahi kwendaga sehemu ukala chakula kabisa ukasikia furaha kwenye kile chakula, ukaenjoy chakula to the fullest. Sio kwamba ni chakula kizuri sana basi tu unasema yani chakula ni kizuri au huduma ya hapa ni nzuri au mtu alivyonipokea kwa bashasha au nini. Ni kwa sababu chakula ni maandalizi, chakula ni ibada. Chakula ni ibada. Kwa ukiingia jikoni hakikisha ibada yako unaifanya vizuri, usisononekee chakula. Kama unapika kwa ajili ya watu, usisononekee chakula. Sawa, hakikisha unakibariki chakula wakati unapika. Hakikisha unakinenea vizuri kwamba Mwenyezi Mungu, watu hawa watakaokula nafsi zao ziwe toshelezi kwenye chakula ninachowaandalia. Mwenyezi Mungu, watu hawa watakaokula matatizo yao uyasikie, kwa sababu watapata nguvu ya kukuabudu. Mwenyezi Mungu, chakula ninachokipika, yani watu watakavyokula, uwe na kitu cha kukisemea kwenye chakula chako. Usipike tu kama bubu jikoni, hapana. Nenea chakula chako. Chakula chako ndo kinachowalisha watoto wako, labda ndo kinacholisha jamii yako, labda ndo unalisha ndo biashara yako. Nenea mema mikono yako kwenye upishi. Sijui maana ya chakula nini wanaposema ibada, lakini mimi nimetoa tafsiri ya kwa nini watu wanasema chakula ni ibada. Na I always always namwambiaga mtoto wangu kwamba hakikisha anataka kuonekana. Hakikisha unapika chakula bila hasira, kwa sababu watu wanaoenda kula chakula hicho ni watu ambao wanafungua nafsi zao ili wawe imara. Kwa hiyo tusipike chakula na hasira. Kisses.
Shosti Tusemezane.